Yes, nafurahi kwamba niko hapa leo na ni faraja sana na ninajisikia proud kuwa moja kati ya watu wa mwanzo kabisa wa Clouds. Na mimi safari yangu na Clouds ilianza wakati niko chuo nikiwa medical school Muhimbili, nikiwa second year, na niliona kwamba kulikuwa kuna, sijui niseme kama gap au mapungufu kwenye baadhi ya vipindi. Kwa hivyo ni upande wa redio by the way, na hapo bado TV haijaanza.
Ya, bado sana.
Kwa hivyo nikapata nafasi ya kutengeneza proposal yangu nikiwa mwanafunzi wa chuo na nikaweza kutengeneza program ya Njia Panda. Lakini wakati nakuja nilikuwa sina jina. Kwa hiyo jina tulitengeneza pamoja na baadhi ya team members wa hapa. Nakumbuka Brother Joseph alinipokea vizuri, tukakaa naye akanisikiliza, na mimi nilikuwa nimeangalia gap in terms of taarifa sahihi kwenye masuala ya afya nikiwa medical student, lakini at the same time nilikuwa bado niko kwenye programs mbalimbali za vipindi vya kuelimisha vijana kwa kupitia taasisi ya Roots and Shoots, Jane Goodall Institute. Kwa hivyo kutokana na ile knowledge ambayo nilikuwa nayo na nimepitia training nyingi za programs mbalimbali za UN wakati niko 5 6 Tambaza, lakini vile vile na exposure ambayo nilikuwa nimeipata nikawa nimetengeneza hiyo program kwa ajili ya watu ambao walitaka kujua zaidi, especially by that time mwaka 2000, mwaka 99 towards 2000 kulikuwa kuna lots of myth na misconception, yani imani potofu kuhusu masuala mbalimbali ya kiafya ikiwepo ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo nikawa naona kwamba kuna upotoshaji mwingi sana on air.